Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Karibu katika Mastori na Official Rizma, nikupatia zile trending story katika mitandao ya kijamii. I'm Official Rizma Lizwa Mama. Unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa kupata more updates. Usiku wa kuamkia Jumatatu ya leo kule Budapest, Hungary, kulikuwa na utoaji wa tuzo za MTV EMA. Hizi ni miongoni mwa tuzo kubwa sana duniani na sisi Tanzania tulipata mwakilishi katika kipengele cha Best African Act ambapo Diamond Platnumz aliweza kutuwakilisha katika kipengele hicho. Ila bwana, hicho kipengele ameweza kushinda Wizkid Wizkidayo. Na miongoni mwa vitu ambavyo Tanzania hatutakuja kuvisahau ni performance ya Rayvanny pamoja na Maruma katika wimbo wao wa Mama Tetema. Hii ni performance yao ya kwanza wa wimbo huo, ila pia ni mara ya kwanza kwa msanii kutoka Afrika kuperform katika usiku huo wa tuzo hizo za MTV EMA. Na Rayvanny ndiyo msanii wa kwanza kuperform katika tuzo hizo. Congrats kwake, lakini vile vile ameweza kutambulisha vizuri muziki wetu wa Bongo Flava. Na hii imekuwa ni msanii wa kwanza Afrika kupata fursa ya kuweza kuperform katika tuzo hizo za MTV EMA ni kutoka Tanzania, Rayvanny. Watu wengi wameweza kumpongeza kwa performance hiyo, ila Diamond Platnumz, bosi wa WCB, amempongeza Rayvanny, ameweza kumpongeza kwa performance hiyo kupitia page yake ya Instagram na kuandika kwamba "The first African artist to perform MTV EMA, Rayvanny Chui." Na wakumbusha msanii wa kwanza Afrika kuperform MTV EMA anatokea Tanzania, mkoa wa Wasafi, na sasa ni rais wa Next Level Mheshimiwa Rayvanny. Vijana wenzangu, tujifunzeni kuwa na nidhamu na fadhila ili sanaa zetu zitufikishe mbali zaidi na tusiishie kwenye mihadarati. #WCB for life, #NextLevel, #Tetema. Na hii posti mpaka sasa hivi naweza kukwambia watu wengi wameweza kucomment katika hii hapa posti. Ila sasa hapo mwishoni ambapo ameweza kumalizia ni dongo la mtu, na huyo mtu bwana na yeye akaona asikae kimya, akajibu. Najua anajiuliza ni nani huyo au umeshamjua ni nani? Basi bwana Harmonize ameweza kumjibu Diamond Platnumz kupitia Insta story na ameweza kusema kuwa vijana ni vyema kujifunza kumsaidia mtu, sio lazima umdai fadhila, maana kama ndiyo hivyo basi Tanzania yote inanidai pia. Ukishapokea mamilioni ya shilingi milioni 600, ukishavutia unga yakiwa yanakaribia kuisha, ni vema kuyauliza au kuyadai fadhila. Pia vijana jitahidini kutofautisha kipi ni hatari kati ya mihadarati na huo unga unaowakondesha. Vijana jitahidini kutofautisha kati ya wewe mwenye miaka 11 na mwenye miaka 6. Umefikia wapi? Maana baa ni zile zile, kitchen party ni zile zile huku UCA. Licha ya kuvimba kote mkiwa jiji la Mama Samia. Vijana ni vyema kuendelea kulipa wakina Mama Levo waendelee kututukana watu. Unataka wakuheshimu huku ukiamini watakufa kimziki bila kujua unawalipia promotion. Vijana jifunzeni kuposti msanii wako akitoa wimbo, sio kuumia kwa kutolewa kwenye kolabo na sio kutafuta pa kutokea kupitia kijana mwenzako, sio vizuri kaka. Hivyo ndo Harmonize ameweza kuandika kupitia Insta story yake. Na Harmonize ameweza kuandika vitu vizito sana kwa sababu ameweza kukumbushia mpaka kile kipindi ambapo yeye aliondoka WCB na kulipishwa zile milioni 600 na kusema zimeishia kwenye unga, akimaanisha hapa kwamba zile pesa hazikutumika vizuri. Na hapa hizo milioni 600 amezielezea kwa kejeli. Na vile vile hata anaposema kwamba pia vijana jitahidini kutofautisha kipi ni hatari kati ya mihadarati na huo unga unaowakondesha. Hapa Harmonize amekubali kuwa yeye anakula mihadarati kama Diamond alivyotumia kwenye posti yake, lakini wao wanakula unga, kwa anavyoonyesha yeye ni afadhali kuliko wao ambao wanatumia unga. Na kuna posti yake nyingine vile vile anapo Harmonize anasema kwamba mkishakosaga tuzo zisizonunulika msikimbilie ngada haraka, rudini studio, subirieni.
Afrima. Sasa bwana, ili ni dongo lengine kwa Diamond katika hizi tuzo za MTV EMA. Kama unavyojua, Diamond alikuwa kwenye kipengele cha Best African Act na hiko kipengele ameweza kushinda Wizkid Ayo. Kwa hiyo hapa kama vile anamkejeli Diamond kwa kukosa tuzo katika kipengele cha Best African Act huko MTV EMA. Yote hayo ni majibu ya Harmonize kwa Diamond Platnumz. Na kwa haya majibu bwana, naona kama vile bifu lao linaongezeka kwa sababu Diamond ameweza kumsema Harmonize kwamba hana fadhila, lakini vile vile Harmonize ameweza kumjibu akiweza kumbushia zile milioni 600 ambazo ameweza kuzilipa pale WCB zimeenda wapi. Una mtazamo gani juu ya hii issue? Usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Official Rizma Lizwa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa kupata more updates. Mastori na Official Rizma ipo nguvu na shule bora kabisa udereva ya New Vision VTC Driving School, shule ambayo inakufunza mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Kwa taarifa zaidi, hebu watembelee pale katika page yao ya Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School kwa kupata taarifa zaidi. Tukutane next time.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva.